Katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae nasi sote magharibi ya leo. Amena. Tunakuwa tena na furaha tele ya kuwa mbele za Mungu wetu ambaye hutupatia nafasi nzuri ya kujua kutengeneza maisha yetu, nafasi ya kuinoa maisha ya kila mmoja atakaye kupitia neno la uzima ambalo anaendelea kuleta kwetu. Jina lake libarikiwe sana. Tangu jana tumekuwa katika kusoma shairi ambalo limeandikwa kwa kitabu cha Kutoka. Tusome pale Kutoka sura 1 mstari wa 15 hadi mstari wa 21. Kutoka sura yake ya kwanza, sura ya kwanza tutasoma mstari wa 15 mpaka 21. Kama tumepata tusome katika jina la Yesu Kristo.
Kutoka sura 1.
Ndasoma, pardon, nitasoma baba. Asante. Acha nisome rafiki yangu. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanaume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto wanaume wawe hai? 19. Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao, nao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikilia. Basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha, na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi. 21. Ilikuwa kwa sababu wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, akawasimamishia nyumba. Amen. Nitasoma mkifaransa pia ili maneno ambayo ya kueleweka vizuri kwa wamoja mkiswahili yaeleweke vizuri tena sana mkifaransa. Maneno ya Mungu yanasema hivi: Le roi d'Égypte parla aussi aux femmes, aux sages femmes des Hébreux, nommées l'une Shifra et l'autre Pua. Il leur dit: quand vous accoucherez les femmes des Hébreux et que vous les verrez sur les sièges Si c'est un garçon, faites-le mourir. Si c'est une fille, laissez-la vivre. Mais les sages-femmes craignaient Dieu et ne firent point ce que leur avait dit le roi d'Égypte. Elles laissèrent vivre les enfants. Le roi d'Égypte appela les sages-femmes et leur dit: Pourquoi avez-vous fait ainsi? Et avez-vous laissé vivre les enfants? Les sages-femmes répondirent à Pharaon: C'est que les femmes des Hébreux ne sont pas comme les femmes égyptiennes. Elles sont vigoureuses. Elles sont vigoureuses. Napotea kidogo. Le roi appela les sages-femmes et leur dit: Pourquoi avez-vous fait ainsi et avez-vous laissé vivre les enfants? Les sages-femmes répondirent à Pharaon: C'est que les femmes des Hébreux ne sont pas comme les Égyptiennes. Elles sont vigoureuses et elles accouchent avant l'arrivée de la sage-femme. Dieu fit du bien aux sages-femmes et le peuple multiplia et devint très nombreux parce que les sages-femmes avaient eu la crainte de Dieu. Dieu fit prospérer leur maison. Parole de Dieu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akafanya kwamba nyumba za hawa wanawake zipate kusitawi, zipate kufanyikiwa kwa sababu walikuwa wamemcha Bwana. Nami kupitia somo hili au shairi hili nikataka kwamba katika muda huu ambao tumeupewa tuzungumze juu ya somo inayosema, nikikutangazia mpendwa, kwamba kumcha Bwana, kuwa na hofu takatifu ya Mungu, si woga tu, bali ni chanzo, ni msingi wa baraka yenye kudumu. Unapoishi katika maisha ya kumcha Bwana, unajitengenezea fondation ya kufanya kwamba mafanikio yako yawe yenye kudumu, ustawi wako udhibitishwe na baraka zako zidumu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kumcha Bwana, hofu takatifu ya Bwana ni msingi, ni funguo ya mafanikio yenye kudumu. Ndilo somo ambalo tulianza tangu jana. Na kwa ufupi sana, bila kurudilia zaidi, tukajiuliza Farao ni nani huyu? Kwa sababu kianza pale kwa mstari wa kwanza na kushuka, unakuta neno linasema walikuwepo wa Farao wawili. Farao mmoja ambaye alimjua Yusufu akatoweka, kukaja Farao mwingine ambaye hakuwahi kujua Yusufu. Na lazima kila mmoja aelewe Farao ndio kusema nini, au je, wa Farao wako wengi? Ndiyo. Farao ilikuwa jina ya jamaa, jina ya royauté, jina ya ufalme. Na sasa kila mtoto katika ufalme anakuwa na jina yake, ingawaje jina la jamaa linabaki.
Na jana nikasema huyu mfalme ambaye alimjua Yusufu, jina lake alikuwa anaitwa Farao, lakini aliitwa tena Amenemat. Amenemat ndiye alikuwa mfalme ambaye alitumika na Yusufu muda wote ule. Yusufu aliifanya kazi na kufanyikiwa hata Yusufu akafa. Kukaja kizazi kipya na Yusufu ameondoka, lakini kizazi cha Waebrania kikawa na mfalme mpya kaingia, na yule mfalme ambaye anasema haya maneno tunayoyasoma hapa anaitwa ni mfalme Ramses Farao au Farao Ramses Premier. Huyu ndiye ambaye anawaambia hawa wanawake, kwa sababu alikuwa na oga ya taifa la Waebrania, na akaona vile Mungu iko anazidisha hilo taifa, wanazidishwa wababa, vijana wanazaliwa na akina wanawake pia. Akasema mumiaka yenye nakuja hawa wa Misri watatutawala na wanaweza kuchukua nchi yetu. Kumbe acha tuanze kunyonga watoto wanaume hata wasipate kukomaa na kuwa jeshi kubwa ambalo litakiwa kutupiganisha katika miaka. Na ndivyo akaanza kwa hawa wazalisha. Na nikasema tunakuta ni wafalme wawili, mmoja aliyetegemea Mungu Amenemat, na mwingine Ramses ambaye hakumtegemea Mungu, anakamata mbinu za mauaji. Mungu akujalie neema mpendwa unisikiaye asubuhi ya leo, jioni hii, hata ukiwa kwenye daraja gani ya uongozi, muogope Bwana. Tembea katika maisha ya kumcha Mungu na kujua ya kwamba maisha yako yote ni Mungu ndiye aliye nayo mikononi mwako. Mungu iko na katika mikono yake iko na maisha yako yote. Jinsi ulivyo ni Mungu. Sema amina. Sitakawia pale ili nikomboe muda. Tukaingia kwa nafasi ya kusema Shifra njo kusema nini na Pua njo kusema nini. Hawa wazalishaji wa mama, huyu Shifra maana yake urembo, uzuri, beauté. Shifra hakujali urembo wake, lakini kilichomheshimisha Shifra ni kwamba pamoja na kuwa mrembo alikuwa mwenye kumcha Bwana. Semeni amina. Hapa ndipo tunataka kusema warembo wajifikiriao kwamba ni warembo, hata wanakuwa na maisha ya kutokumcha Bwana. Sikiliza, yuko Shifra miongoni mwa warembo, yuko Esta miongoni mwa warembo, wako wanawake warembo wanaomcha Mungu, na neno la Mungu linatuambia katika Mizali ya 31 mstari wa 30, upendeleo hudanganya na urembo ni ubatili, lakini mwanamke mwenye kumcha Bwana ndiye anastahili kusifiwa. Chapa makofi kwa Bwana. Ndiyo, hebu mama, ukiwa mama mwenye kumcha Bwana, nakwambia ya kwamba ingawaje unaweza kuwa je umrembo wala hapana, urembo unategemea na aangaliaye, urembo unategemea na apendaye. La beauté elle est relative, si ndio? Kila mume umpenda mke wake na kila mke umpenda mmewe. Paix à leurs âmes. Kulikuwa pastor mchungaji wetu moya Kabinga. Mangapi walikuwa wanajua Kabinga? Kabinga. Sawa?
Sitateto hapa waselpa bangu zamani alikuwa na bibi. Mlikuwa mnajua bibi yake? Mweusi sana tena. Si ndio? Lakini saa ule papa anaanza tapa, pastor mchungaji anatapa bibi yake. Batu banamwangalia Yesu. Mesaya yeye anatapa. Mama uko mrembo, baba uko mrembo, kijana uko mrembo, na kuna yule Mungu amekuandalia atakayekuwa anatapa urembo wako kiajabu, na katika Yesu Kristo kimcha Bwana unasimama na unatembea kwa ujasiri na kwa ushujaa, na jina la Bwana Yesu linatukuzwa. Sema amina. Kwa hiyo jana nikasema kila mmoja huwa anajiangalia katika kioo, na wakati anajiangalia katika kioo nasikia anasema lakini na mie Mungu aliniumbaka. Lakini na mie Mungu aliniumbaka, kwa sababu urembo hutegemea. Lakini sio ya maana. Iliyo ya maana ni namna unavyomcha Mungu katika maisha yako. Jina la Pua, Pua tukasema maana yake ni vigelegele vya uzazi, le cri à la naissance. Na mtu ambaye ana jina ambayo vigelegele vya uzazi, vigelegele vya uzazi, mfalme anakuja. Ukiona mtoto mwanaume anataka kuzaliwa umnyonge. Na mimi jina langu ni vigelegele vya uzazi. Je, inaeleweka? Hapana. Vigelegele vya uzazi. Pua akasema nilivyo na jina langu lilivyo lenye manufaa, kwamba niwe nasikiliza vigelegele vya uzazi, na Mungu alinifanya kuwa mzalisha, sitakubali ni uwe badala ya kusikia vigelegele vya uzazi. Sema amina. Pua pamoja na Shifra wakasema haitawezekana. Jana rema iliyokuwa ilitoka, sitairudilia, ilikuwa rema ya jana. Lakini niseme, tukasema kidogo juu ya maana ya kumcha Bwana, kuelewa maana ya kumcha Bwana. Nikasema ya kwamba ndugu zangu mapasta walileta matafsiri zilizokuwa zenye kufaa sana kwa habari ya maana ya kumcha Bwana, na hizo tafsiri zimetubariki na kutujenga. Mchungaji Pastor Mshaga alipohubiri akaonyesha utukufu wa Mungu, namna gani unakuwa unafanya utishi. Na wana wa Israeli wakasema kwa Musa, hatupendi we Musa njoo ukwe natusemesha, na we uko mtu sawa shie, bora tu na sie tuone ule Mungu mwenye unasemaga naye, naye akuye kwetu atusemeshe. Mungu akasema njoo vile, sawa, mjipange siku tatu, mnajitakasa. Jitakaseni. Mtu asiingie mnyumba yake aliyeoa wala kuolewa. Zisafisheni kabisa, nitakuja. Mungu anajitokeza, bado fununu za kujitokeza. Juu hakuna hata miongoni mwao aliyemuona. Fununu za kujitokeza, wanasikia tremblement de terre ya ajabu, mlima yote inatetemeka, wanasikia mngurumo, wanasikia vitu vinakuwa vingine vingine. Banalalamika na kujificha na kumwambia Musa, Musa tuhurumie. Mwambia Mungu asituonekanie tena, akuwe na kuambia weye na uko namuona we peke, naona tuletea habari. Kwa sababu Mungu alivyo ndivyo alivyo. Semeni amina. Wakati ambayo naona Mungu katika ule uwepo wake wa utukufu, nikasema mwanadamu anashukaka chini, si stahili.
Nikasema kwa upande wangu naleta nyongezo kidogo kwa hiyo ambayo walisema ndugu zangu watumishi wa Mungu. Kumcha Bwana, la crainte de Dieu, c'est reconnaître. Ni kujua, ni kuelewa. Kuelewa nini? Kuelewa Mungu katika hali yake ya kufanya vyenye anapendaka. Sa souveraineté. Kile ambacho anaamua kufanya Mungu anakitimizaka. Angalia hapa sai. Jana niliongoza na Pastor Nesi. Na tulikuwa tunapanga yeye ndio atafanya hii juma yote. Tangu lundi mpaka dimanche afungie. Lakini kumbe Mungu yuko anasema ndio vile mnasema mnapanga tutaona kama tafanya. Hatuko na Nesi sai. Si ni vile? Yeye ndio angiongoza. Anaenda wapi? Mungu anatia kilio. Anampatia Nesi kilio. Ndugu yake mkubwa yake anafariki. Nesi anasema, mchungaji, sitafaulu, ninapata kilio. Nani katikati yetu alijua kama Nesi atapata kilio? Isipokuwa yeye Mungu muamzi wa kufanya kenye anatakaka. Na vile ndivyo afanyavyo. Hana wa kuuliza. Isipokuwa kama nataka nafunua tu siri, na wakati yenye anataka atatimiza, anafichikaka hata siri asikufunulie. Jua alishatuamua iki ndakifanya, nikibafunulia bataomba, mimi naweza sikia, lakini juu mimi naamua nifanye na siri mimi nabafungia. Wa vile utafanya nini? Utafanya nini? Ni kumwogopa. Si ni ndio? Nilisema jana, sijui kuna cheto gani cha shule, lakini ingawaje cheti chochote cha shule uko nacho hakimtishe Mungu. Ingawaje utajiri wowote uko nao haumutishe Mungu. Ingawaje daraja, position ya kazi, fonction, grade uko nayo haimutishe Mungu. Ingawaje miaka yako yote yenye uko nayo na unasema mimi naingia mu âge d'or yenye mimi napashwa ni âge d'or. Uko mu âge d'or kwa sababu anaruhusu uishi. Lakini akitaka kusekonde tu n'es pas. Kwa hiyo huyu mwenye iko na hivi vyote anaweza kufanya, haiko mtu wa kuchezea ako. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Ni mtu wa kuheshimu na kunyenyekea, na wakati unanyenyekea anakutazama, neema yake nafanya akupatie uishi. Sema amina. Huyu ndiye ukiangalia upana wake, urefu wake, unene wake, sasa tunaona unasema uishi Bwana nami nikutumikie kama ipasavyo kweli kweli. Wakristo, mpeni Mungu heshima zake. Na Birindwa anasema, ndugu yangu Pastor Birindwa juzi anafundisha kumcha Bwana ni kuogopa zambi, kukimbia zambi na kuacha zambi. Hapa unamuona Mungu katika utakatifu wake, dans sa sainteté telle qu'il est. Naye Isaya anaona utukufu wa Bwana, na alikuwa na ujasiri sana wa kutabiri katikati ya watu, lakini sana anaona utukufu wa Mungu. Haangalii tena watu na uchafu wao, anajiona yeye mwenyewe. Yo, kumbe mimi ni mwenye midomo michafu. Bwana wangu, Bwana nisamehe. Akapata neema, malaika akaja akapaka kaa la moto kwenye midomo yake, kwa sababu amesafishwa baada ya kuona utukufu wa Bwana. Sema amina.
Hapo Mungu alipoona ametakasika, ndipo Bwana akasema, ni mtume nani? Isaya akasema, niko hapa Bwana. Hakuna ubishi yenye mimi naweza enda na weye katika hii utukufu yenye ninakuona ndani, katika hii utakatifu ninakuona ndani, hakuna kwenye mimi naweza kusemea, unitume mimi, niko hapa. Haleluya, haleluya. Mungu akujalie neema, hebu mpendwa, kuelewa ya kwamba kumcha Bwana ni kujua la souveraineté de Dieu, kujua kama Mungu ndio anafanyaka vyenye anataka, kujua ya kwamba Mungu ni mtakatifu, kujua ya kwamba Mungu ni mkuu pana tena sana. Urefu wake haupimiki, unene wake haupimiki, na wanasema na keti juu na miguu yake iko duniani. Lakini angalia alilolifanya katika kumpenda mwanadamu. Neno la Bwana linasema, Yesu anasema, mimi na Baba tutakuja tufanye makao kwenu. Haleluya! Anakubali kwamba katika hali yake ya uungu ashirikiane na mwanadamu, ingawaje upana wake. Wewe ambaye Mungu anashirikiana na wewe na unajua hiyo, utakuwa na adabu na heshima ya pekee. Akujalie neema na kukusaidia Bwana. Neno la Mungu linatuambia katika Zaburi ya 111 na mstari wa 10, kumcha Bwana ni chanzo cha hekima. Wote wanaokubali, wote wanaochunguza au kuishi kule kumcha Bwana, neno linasema wana akili njema. La crainte de l'Eternel est le commencement de la sagesse. Tous ceux qui l'observent ont une raison saine. Jana nikasema haiwezekani kutenganisha kumcha Bwana, kumtii, obéissance absolue, humilité, sagesse, hekima. Hivi vyote ukivichanga vinakuzalia baraka idumuyo. Semeni amina. Ninarudilia yale tuliyazungumza jana. Acha niende ku pointi ya tatu sasa, ambayo inasema hivi: la crainte de Dieu nous fait choisir Dieu plutôt que la peur des hommes. Kumcha Bwana, kuwa na hofu takatifu ya Mungu, tukiwepo kwenye chaguzi ya mambo mawili, kumchagua Mungu au kuchagua wanadamu. Kumcha Bwana kunakuwa kunampeleka mtu achague Mungu na kumcha badala ya kuogopa wanadamu. La crainte de Dieu nous fait choisir Dieu plutôt que la peur des hommes. Hebu wapendwa, kumbukeni ya kwamba hapa ni wazalisha wawili, Shifra pamoja na Pua. Na pastor wetu Francois ndiye alitufundisha, anasema woga wa Mungu katika tawi zote za maisha, iwe katika tawi ya kazi, iwe katika tawi ya familia, iwe katika tawi ya kanisa, katika tawi zote za maisha lazima idhihirike woga wa Mungu. Na sasa hapa tunakuwa na wafanyakazi wawili wazalisha, ambaye ni Shifra pamoja na Pua. Wako katika kazi zao, wako wanafanya, na kunakuwa kiongozi mfalme wa nchi. Naye mfalme wa nchi anawapatia nini? Maamuzi, maelekezo na Anawapatia orientation globale ya namna watakavyotumika. Atusaidie Bwana Yesu Kristo. Ina maana hapa Farao Ramses ana représente pouvoir politique ya Misri, ana représente menace, intimidation, influence, yaani chote ambacho mkubwa alikuwa nacho cha kutumia ili awaagize kupenda na kutokupenda mtafanya. Na Shifra pamoja na Pua wanaamua na kusema, tumtii nani? Tumheshimu nani? Tuogope mfalme au tuendelee kumcha Mungu? Sema amina. Sikiliza, kumcha Mungu inamfikia mtu aihakikishe wakati iko mbele ya jaribu, wakati iko mbele ya magumu, wakati iko mbele ya changamoto. Ndipo wakati mtu anadhihirisha kweli niko upande wa Mungu au niko upande wa wanadamu na ninaogopa mwanadamu. Kuna wakati mtu anaweza kufundisha na kusema habari ya kumcha Mungu, lakini bado hajaingia katika kipimo cha kupima kumcha Mungu, le respect, l'obéissance. Lakini heri watakaotembea kama alivyotembea Shifra na Pua. Hawakumwogopa mfalme na mamlaka yake yote. Hawakuogopa Ramses na nguvu zake zote. Hawakuwaogopa, hawakumuogopa. Na wakasema, hapana, hiyo ambayo umetuweka ndani ni dhambi. Hatutakubali tufanye dhambi, hatutakubali mfalme, tukuogope wewe, tukupendeze badala ya kumpendeza Mungu. Bwana atusaidie sana. Ninakumbuka siku moja nilikuwa mfanyakazi dans les années passées, mbele ya mimi kuitwa mkazi ya Mungu, nilitumika kwa Koseke Kivu pale juu, et j'étais le chef comptable de la Koseke Kivu. Na siku moja kiongozi wa kazi pale akafanya gharama zimoja ambazo mimi sikukubaliana na yeye. Anafanya gharama dépense, na mimi naona hizi dépense ni za individu, ni zake na hazina hata mawasiliano na kazi. Manegabe Emmanuel, kamata document usinye. Mimi namwambia siko tayari kusinye, lakini niko tayari kutoka mkazi kama utanitosha juu ya hii. C'est vrai? Mimi nasema ndio. Nikaacha document sikusinye. Wa auditeur wanatoka Kinshasa kuya kufanya vérification. Wanaangalia madocuments yote, wanaanguka kwa ile document. Wananiita mimi, Manegabe, jua nini ukusinye kwa hii document na wewe chef comptable? Mwende kwa muulize chef. Akiwaambia vitu vinaishia kule, asipobambia mimi nitabambia. Sikusinye document. Nikaacha document sikusinye, wakaniuliza, nikamwambia hii dépense haitembei pamoja na orientation globale ya nyumba. Byake bya kwake kunyumba njo byenye alileta mu entreprise. Et moi, na formation nilipata, je ne peux pas signer. C'est vrai. Kama niko fautif, nilimwambia anitoshe. Mais je ne peux pas.
Ile wakati ile maison ilikuwa inaitwa Cogefar, Cogepar. Wakaandika rapport yao. Wakati waliandika rapport yao wakatia ile na wakatia bia mimi nilifanya. Baadaye huyo directeur malheureusement haiko tena. Paix à son âme. Malheureusement haiko tena. Kwa neema ya Mungu niko ninaishi, ndio maana mimi nashuhudia. Wakati ambayo anajisikia anilipishe kisasi ya lile nilifanya, akakamata batu yote akabatuma Kinshasa ku formation. Formation mimi nilipashwa aenda, akakamata bengine bote akabatuma, kaniachia mi peke mu service comptable, mu service de finance, nifanye caisse, nifanye comptabilité ya watu wote les auxiliaires, na nifanye centralisation mi peke. Nikamwambia Mungu nipatie nguvu, nikachapa kazi. Mungu akanitia nguvu, nikachapa kazi juma mzima yote, na ya pili kaingia. Mwenye alikuwa chef de service de financier ni huyu huyu nani, Ramos. Unaona Ramos wa Sims, ule njo nilitumika naye pale Kukoseke. Ye njo balitumaka Kinshasa, bakatuma na bengine bakaniacha. Na mama Nakasi anaweza shuhudia, mama Nakasi mpuruta wa harufu ya manukato, nilitumika naye Kukoseke, anapaswa jua hii situation. But wakati yenyi banarudia banakuta kazi yote Mungu alinitia akili. Sema amina. Natengeneza kazi yote natia ale. Wale wa verificateur wakakuja tena, wakaangalia namna nafanya kazi. Tangu hiyo siku wakanichukua, wakaniambia wewe, tunataka tuanze kutumika na wewe. Njobe balinitumaga kukina plan, njobe balinituma hapa kwa imprimerie Kivu. Yule yule Hangi Binini ni mtembo kama mtembo wa ngambo ya Nord Kivu, lakini alipoona la crainte de Dieu professionnellement, namna ya kuogopa Mungu kikazi, akasema wewe, nitaenda na wewe fasi yote nitakuwa natumika. Chapa makofi kwa Bwana. Ndio nataka nikwambie mpendwa ndugu yangu, inji na maeneo ya kazi imejaa viozo, lakini acha nikwambie ya kwamba hata katika kazi ya mikono uifanyayo, uwe fonctionnaire de l'État, uwe étudiant, uwe commerçant, na uwe mwenye kazi yoyote unayoifanya, bado Mungu anahitaji wale ambao watakuwa tayari kumcha yeye na kutembea pamoja naye na kumtetea Mungu wakati ambayo machafuko yanaonekana nafasi ambayo uko natumika. Shida tunakuwa nayo Wakristo mkanisa, lakini tukifika kwenye nafasi za makazi tunafanana pamoja na wasiookoka. Yote tujitajirishe, yote na sisi tujiretrouve, na iwe ujanja, iwe rushwa, iwe nini, unakuta na Wakristo wako ndani na wapagani wako ndani, na kesho wanajiuliza Wakristo ndio kusema nini na njo wa nani? Kumcha Bwana ni katika tawi yote ya maisha, pastor wangu, kama ulivyofundisha, na kwa upekee hapa katika kazi ya mikono. Sema amina. Ndiyo, niseme nini? Muda wetu unaenda kupita, lakini sasa wewe mfanyakazi ambaye badala ya kuchagua Mungu na kumcha yeye Unaogopa wanadamu na kuingia katika machafuko. Wewe commerçant, badala ya kuheshimisha Mungu na kudhihirisha ya kwamba natawala maisha yako, unaingia mu mafraude na kadhalika. Iliyo shida ni kwamba kila kazi yoyote neema ndio itakupatia upate anayemcha Bwana. Lakini acheni niwaambie ya kwamba Mungu anabaki Mungu. Wanadamu wataingia katika vichorochoro vya maisha yao wapendavyo, lakini Mungu anabaki Mungu wa haki. Atusaidie Bwana. Anabaki Mungu wa haki, kwa sababu unapofanya hivyo basi yale yote nitakupa ulizo. Nani ndiye unamuogopa zaidi? Je, ni Mungu au ni mtu? Watu ambao unawaogopa, unafikiri watafanya nini kwa ajili yako? Na Biblia inasema katika Luka sura 12 na mstari wa 5. Luka sura 12 na mstari wa 5. Sitakokota sana kabisa. Nataka ili neno kanilisikilize na liingie katika maisha yako ili uelewe ya kwamba tunahitaji kufanya kwamba kazi tunazozitumika ziwe kazi za kumletea Mungu heshima katika kumcha yeye kwa tawi zote za kazi zetu. Kama vile Shifra na Pua walimcha Bwana. Sikiliza nikwambie, neno linasema siye Farao ndiye alilipa Shifra na Pua. Aliyelipa Shifra na Pua ni nani? Chapa makofi kwake basi. Na yeye ndiye hata leo wote wanaomcha yeye, yeye ndio anakuwa na walipa. Sema amina. Tusome katika Luka sura 12 mstari wa 5. Soma sasa Pastor Mshaga, ikupendeze. Luka sura 12 mstari wa 5. Nisome Mfransa kisha tutasoma Mkiswahili. Je vous montrerai qui vous devez craindre. Craignez celui qui, après avoir tué, a le pouvoir de jeter dans la géhenne. Oui, je vous l'ai dit, c'est lui que vous devez craindre. Parole de Dieu.
Inasema hivi: lakini nitawaonya mtakaye muogopa.
Ndio.
Muogopeni yule ambaye akisha kumuua mtu ana uwezo wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia muogopeni huyo. Amen.
Atusaidie Bwana. Huyo ndiye wa kuogopwa. Wanadamu taendelea kuwaogopa. Na kuambia ya kwamba mwanadamu pumzi yake ikishatoweka, mamlaka yake, uwezo wake na nguvu zake. Kama hivi ninashuhudia ndugu yangu ambaye alihusika pale, leo hayuko tena. Hakuna tena kenye anaweza kufanya. Hakuna. Ndiyo maana watoto wa Mungu, ogopeni yule aliye na mamlaka ya kukulaza mauti. Na baada ya mauti anasema iko na mamlaka ya kukutupa jehanamu. Huyo muogopeni. Bwana atusaidie. Acha tusome hili shairi lingine mbele ninamaliza. Mpendwa, Zaburi ya 75. Hii shairi linijenga sana. Shairi ya 75 mstari wa 5, wa 6, wa 7 na wa 8. Psalm 75 5.
Soma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Msiinue Pembe yenu juu, wala msinene kwa shingo ya kiburi, maana siko mashariki wala magharibi, wala nyikani itokako heshima, bali Mungu ndiye ahukumuye.
Hey. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Humzili huyu na humwinua huyu.
Amen.
Amen.
Sept ile 8, hein?
Ndiyo. Nisuke.
7 mwa ile ya Kiswahili.
Ndiyo.
La parole de Dieu dit ceci, chers bien-aimés. Je dis à ceux qui se glorifient, ne vous glorifiez pas. Et aux méchants, n'élevez pas la tête. N'élevez pas si haut votre tête. Ne parlez pas avec toute arrogance. Ne parlez pas avec tant d'arrogance. Car ce n'est ni de l'Orient, ce n'est ni de l'Occident, ni du désert que vient l'élévation. Haleluya! Kuinuliwa hakutoki mashariki, kuinuliwa hakutoki magharibi, kuinuliwa hakutoki katika jangwa, bali kuinuliwa kwatoka kwake huyu ambaye mnaitwa kumwogopa.
Amen.
Shangilieni Bwana, huyu aliye na mamlaka ya hukumu anamshusha huyu na anamuinua huyu na kumfanya jinsi alivyo katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah.
Sema amena.
Amen.
Unaweza kufanya lolote utakalo katika kazi yako na unamwaibisha Mungu na kumpatisha haya, lakini utajikuta hautoki kwenye uko pale pale. Lakini unapotembea katika unyenyekevu na utiifu, katika kumcha Bwana, unakuta kwa nazogeza maisha yako hatua kwa hatua. Kila mara mimi ninasema baraka za Mungu na mafanikio yake iko durable, inaendaka pole pole, hatua kwa hatua. Ulivyokuwa jana unakuta nabadilisha. Ukijiuliza ulipata hii ulipataje, hujui. Ulipata hiki namna gani, hujui. Unapofanya hesabu hakuna, lakini alipoona kubariki na kufungulia mlango huu, sema amina. Woo! Akubariki Mungu wangu jioni ya leo. Amena.